Bwana, ni kwamba kuna ishu nyingine ambayo watu wengi na Watanzania wengi ambao wanakuwa hawaijui kuhusu Kiwewe. Kiwewe ni mwigizaji ambaye inasemekana ama yeye mwenyewe aliwahi kutamka kuna siku kuwa yeye ana ukaribu fulani na Zari ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kuna maukaribu fulani hivi ambayo watu wengi sana walikuwa hawaelewi hili swala, lakini leo tunaye Kiwewe hapa aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Zari the Boss Lady.
Tetesi ni ukweli mtupu. Kiwewe na Zari yani muunganiko mmoja. Kiwewe na Zari ni muunganiko mmoja baada ya kutengana yeye na mzazi mwenzake, basi mimi ndo ninapumzika pale, ndo napumzika.
Kwanza ilikuwa ni ngumu sana kumuingia Zari. Wewe ilikuwaje mpaka ukapata nafasi hii?
Unajua ukijua Kiingereza, Zari anajua lugha hizo, Kiingereza na Kiswahili na Kiganda. Nipiga Kiganda, mimi Kiganda sio sana, mimi Mtanzanian. Nikapiga Kiswahili tukaelewana kiso sana. Nikapiga Kiingereza, akaniambia tuma maombi. Nimetuma maombi, tuma email, tulikuwa tuna chat kwenye email, DM ya Instagram, tuka chat hivyo hivyo. Nikaona unajua nilikuwa naogopa. Unajua sometimes usiogope, ni maisha. Usiogope. Yaani unatakiwa ujiamini, jiamini. Wewe unaniona hivi sasa hivi na ng'ang'aa. Wewe umeniuliza na ng'ang'aa sasa hivi. Mambo ya Zari the Boss Lady.
Wewe hukuogopa kuwa Zari alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, labda baada ya kuwa hivyo huku taaribu tena huku wataanza kukujia vibaya, kukujia maneno mabaya mashabiki wa Diamond Platnumz?
Hamna. Jamani hamna. Yaani ile unajua ukikipenda kitu, wewe kipende kitu tu. Ni mahusiano kama mahusiano ya kawaida. Mahusiano kama mahusiano ya kawaida, mimi nipo naye sasa hivi na tuna chat. Muda si mrefu tu tumetoka hapa, ameni DM. Ameni DM Zari the Boss Lady. Kwa hiyo nipo naye.
Na kipindi uhusiano wenu umeanza baada ya kutengana ama tangu kipindi uko hapo uko unamchokoza chokoza?
Yaani walivyotengana na mheshimiwa.
Kuna nafasi niitumie.
Nichomeke chomeke, nichomeke chomeke hapo Yesu wangu na Maria. Unajua kumbe nimegundua kumbe alikuwa ananifuatilia muda mrefu. Yani kazi zangu anazifuatilia sana. Yani sikuamini kwamba alinitumiaga clip yangu nimecheza Vimbwanga, kuna comedy yangu ya zamani sana nacheza Vimbwanga, ametumia clip. Ananiangalia muda mrefu na ananikubali, yani ananikubali. Zari the Boss Lady. Yupo peace, yupo poa.
Juzi aliposti picha ya mtoto wake Nilan ambaye amezaa na Diamond Platnumz anaumwa. Vipi taarifa hii ulivyoisikia?
Nilichangia kitu.
Ulichangia kitu gani?
Kufanikisha mtoto apate huduma. Unajua sisi kwanza sisi ni binadamu. Lazima mtu akipata matatizo lazima usolve. Kwa hiyo nilisolve baadhi ya mambo pale nini kutibiwa kwa mtoto.
Kwa hiyo wewe ulituma hela.
Nituma mzigo.
Diamond kupata nafasi ya kutuma hela kwa mtu ambaye amemzalia.
Kwa hilo sikufahamu kwa sababu mimi nipo pale, lakini siwezi kuzuia kwa sababu wale ni watu wa muda. Siwezi kuzuia mambo yao mengine kuendelea. Siwezi kuzuia sema kwa nini hajatuma nini. Mimi na nafasi yangu na yeye jamaa pengine ana nafasi yake. Hivyo tunaishi maisha ndio hivyo, kusaidiana.
Lakini mbona vitu vyenu hamjaviweka sasa kuwa wazi zaidi, kwa mko ndani katika mahusiano watu wajue?
Mfumuko. Mfumuko watu kujua. Unajua sisi ni watu wa nyatu nyatu. Kimya kimya, hatupendagi ile watu wajue, yani itakuja kujulikana kama hivyo umejua. Sasa si ndio umejua? Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kama leo hii imetokea labda Diamond akakumind wewe hapo, kutokana na vitu ambavyo vimeendelea, umemfuata mtu ambaye amezaa naye, wewe hii vipi hapa?
Diamond hawezi kunimind. Diamond ni my brother, ni my brother, hawezi kunimind. Hawezi kunimind.
Lakini sasa wewe pesa unaenda kuwa kama kibenteni, maana Zari ni mkubwa kiumri.
Kibenteni. Itaangalikana hapo hapo. Mbona juzi kati kuna mtoto mdogo kaoa mama ule mkubwa wa miaka 30 na ngapi yani? Wa miaka, yani amemzidi miaka 38 sijui huko nyuma huko. Kwa hiyo ni maisha. Ni maisha. This is life. Tunaangalia sisi maisha tu, haina shida. Yeah, of course.
Unaishi naye tu hivi.
Yeye yupo huko, mimi nipo Tanzania. Sometimes nachukua ndege na Lukaga pamoja narudi Bongo.
Kumbe ndio maana sasa hivi watu wanakuhisi kama unatumia kitaulo hivi kwa sababu life kama
Upepo wa South. South ni baridi, nchi ambayo ina baridi. Hivi hapa nimekuja mara moja Bongo afu naruka.
Kwa hiyo kwenye Valentine Day ilikuwaje?
Mimi nilikuwepo huko, yeye yupo kule. Nilimtumia tu nanio pesa za maua, akachukua maua akanunua. South Africa ndo maua anakulimwa. Maua yanalimwa kule. Maua ya mikaratusi, maua sijui ya maepo. Maua ya maepo haya. Kwa hiyo ndo hivyo, haina shida.
Kuna neno gani ambalo la kumwambia mtu huyu ambaye sasa hivi unasema uko kwa mahusiano naye?
La kumwambia tu nampenda, ananipenda, tunaishi.
Mnaishi. Bwana ke bwana, hatari sana. Umechagua sehemu ambayo unaenda kitu utakuwa kitonga unateleza.
Unajua kuna sometimes unachagua sehemu ya urahisi wa maisha. So upende tu kutafuta, mimi nalala tu. Yaani jamani, hakuna maisha rahisi kama yale. Nalala tunaamshwa na unakuja unaguswa hapa na kikombe cha maziwa mazito. So huku Bongo unaguswa na mkono, hea kazini au hela ya kodi ya meza. Vipi? Umeangalia huku mayai, umeangalia huku pizza, umeangalia huku burger, umeangalia huku unatolewa out, unaenda. Jamani, maisha mazuri.
Kwa unaguswa na kikombe cha maziwa.
Cha maziwa.
Hey, kikombe cha maziwa unaamshwa nacho.
Kikombe cha maziwa kinakuja hapa tena, maziwa mazito, sio ambayo imechakachuliwa kama hapa Bongo. Kwa sababu wewe unanunua maziwa, yule anaokamua anatia maji, wewe unanunua ndio kutia maji, unamuuzia sura unatia maji. Kule yani unaona kabisa ziwa unaliangalia hivi unaona sura hivi ya kwako. Zito. Alafu kwanza unaamshwa. Unaamshwa na kama nilivyosema na boflo. Yaani unaamshwa na boflo. Unaenda kukoga, unapelekwa na kigali fulani hivi. Kinabonyezwa tuna remote, unaenda hadi toilet, unakata kona mule kuna vyumba vingi mule. Ile nyumba ina vyumba vingi, unaenda hadi toilet, ufika pale unakuta tu nguo imerushwa hivyo, taulo imerushwa hivyo. Yaani unaogeshwa fresh, ukirudi. Hey, noma. Ukirudi kuna mashine inakupaka mafuta yenyewe. Paka mafuta mwili mzima kutoka pale nini fresh. Inakuchukua inakupeleka kwenye mess table, high table. Yaani hapo ndo unachoka mwenyewe. Maisha mazuri, lazima mtu unawili, uwe mzuri, uwe fresh.
Hapo umeng'ang'ania sasa hivi na una
Zunguka zunguka huko pembeni, daddy, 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 daddy.
wakina nani sasa?
Watoto wa Zari.
Aloza na Diamond.
Wewe unawajua. Sasa mimi nitaongea ni wewe kusema daddy, wewe unajua. Daddy, he wake up, he wake up, wake up.
Sasa na wewe vipi, Kiingereza kidogo kinapanda?
Kiingereza kinapanda, ila Zari anapiga sana Kiswahili na Kiingereza. Huwa Kiswahili ndo sana. Sasa amekaa hapa Tanzania, amekaa sana. Tunaelewana. Hamna shida.
Kwa sasa unawalea watoto wa Diamond Platnumz.
Tunalea mimi na yeye.
Diamond si nasikia apeleki kitu kule.
Mimi na Zari tunalea, mimi na Zari.
Kwa hiyo wale sasa hivi ni watoto wako.
Sasa kwani wote itwa naye si mimi baba kufikia? Si baba kufikia. Baba kufikia. Naam.
Na mipango mingine vipi wewe na yeye?
Mipango inaenda sawa, mipango inaenda sawa kwa sababu ndo tupo mwanzoni mwanzoni huku. Ndo mipango inaenda sawa. Ikikaa sawa mtajulishwa na kila kitu mtakifahamu.
Kitu gani ambacho unakifurahia sana kutoka kwake yani?
Nani yeye? Yeye ni mkarimu, mcheshi, sio mwenye roho mbaya, ana roho mzuri, yani anajua kusikiliza shida, matatizo.
Anakusaidia sana. Kumpa sana yeye.
Na kuna madili mengi yanakuja. Na mtapiga madili mengi hapa Tanzania, mtanishangaa. Madili yanakuja mengi sana. Yaani madili ambayo yalikuwa wanapiga watu. Yameama hayo.
Unakuja kwako.
Nyota imewaka. Nyota imewaka. Kumbe muda mrefu bwana nilikuwa tuna kaakaa na lialia, kumbe mstari huu hapa huu. Mstari huu hapa. Unajua kuna vitu vya kushukuru. Na mimi namshukuru Diamond. Namshukuru Diamond.
Amemleta karibu.
Amemleta. Kwa hiyo yani mimi nateleza. Wazungu wenyewe wanaita kitonga.
Lakini Zari pia japokuwa alizaa na Diamond, lakini ana watoto wengine wale wakubwa ambao kuna wengine kama unalingana nao hivi. Hii unaizungumziaje na wale?
Hey, sasa si wanajua mimi ni mzazi ni vile vile na mimi ni baba. Wanaelewa. Kwa nini wasielewe? Wanaelewa huyu bwana baba yetu mdogo. Wananiita baba mdogo. Wananiita baba mdogo.
Kiwewe anavyosema sasa hivi yuko katika kwenye mahusiano na Zari, lakini sasa hivi kama unavyoona anasema ni penzi shata shata ambalo wanalo hawa watu wawili. Sasa mategemeo yenu mengine ni nini kwenye kazi zako za kisanaa ambazo unazifanya Kiwewe?
Watanzania na wana Afrika Mashariki na watu wanatuangalia kwenye mitandao, kitu ambacho kinakuja ni bonge la movie. Zari and Kiwewe, bonge la story. Sijai kuona, ana kipaji sana cha uigizaji Zari. Bonge la movie linakuja, Kiwewe na Kiwewe, Zari, na casting zingine ambazo nitazitaja hapo baadaye. Kwa hiyo wategemee kitu ambacho kinakuja sio cha nchi hii. Kwanza movie itazinduliwa South Africa. Itazinduliwa South Africa, vile vile itaenda kuzinduliwa Ghana. Tanzania itakuja lakini baadaye. Kwanza tutaanza tuuze nchi za huko kwanza mbele. Kwa hiyo kitu kinakuja, watu wakae mkao wa kula. Zari and Kiwewe kwenye movie moja. Noma.
Kuja kuiteka dunia.
Dunia, dunia, sio nchi hii. Kiwewe sio nchi hii. Yaani nakwambiaje, huyo baba Solomoni Kiwewe Mchaga wa Kishumundu sio nchi hii.
Usije ukawa unatuambia hapa kuwa uko na Zari kwenye mapenzi, kumbe kule umekuwa mlinzi wa geti. Yaani Zari amekuchukua ukaenda kulinda geti. Wewe bwana, acha mambo yako bwana.
Yaani kwamba Kiwewe kwa mlinzi wa geti.
Bwana zile zako tunazijua zile.
Hiyo ni kwenye movie sasa hiyo. Kwenye movie ndio mtaona kama mimi mlinzi wa geti ama mlinzi wa familia. Yaani utajua. Vile vile kaniwekea mabodyguard. Kanitafutia mabodyguard. Kuna mabodyguard nao.
Wanakulinda.
Wananilinda kwa sababu nishakuwa si mtu tofauti, nishakuwa mtu mkubwa tena.
Sasa mbona hapa mabodyguard hatuwaoni?
Bodyguard, wewe waone ya bodyguard wapo. Si wapo hapo restaurant ndani. Wapo na mabodyguard, so hawezi kusimama kwenye ma interview yani, na mabodyguard vile vile, Kiwewe anatembea na mabodyguard. Yote kwa ajili ya Zari the Boss Lady. I love you.
Jamani, Kiwewe anasema amemkamata mke ambaye amezaa na Diamond Platnumz, mwanamke ambaye amezaa na mwanamuziki mkubwa sana Tanzania, Zari the Boss Lady. Mwigizaji huyu wa comedy Tanzania ambaye alifanya vizuri sana miaka ya nyuma na katika kundi la Kaole Sanaa Group seti.
Ndio. Kaole Sana Group.
Kaole Sanaa Group miaka ya nyuma, mwanzoni mwa miaka 2000 walifanya vizuri sana. Huu ni mtu ambaye anapendwa sana kutokana na vitu vyake huwa vile anavyofanya. Mchaga wa Kishumundu. Mchaga pekee ambaye hana duka mjini.
Kalambwanda Yesu wangu na Maria. Ngingu ndefo ngite mlaki kukaponyu kwenda Mchaga wa Kishumundu baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, naishi kimichongo. Ukiona duka sehemu limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli.
Sasa Kiwewe ni mtu ambaye alikuwa zamani ukiigiza sana comedy. Lakini for this time tumeona kama ile comedy ambayo ulikuwa ukiigiza tukaona kama hatuioni, na watu wanatamani kuona Kiwewe akiwa akifanya vitu vyake ambavyo alikuwa akivifanya awali. Unaweza ukaweka sawa mashabiki wako na Watanzania pia. Kiwewe sasa hivi anadili hasa na nini? Bado anadili na comedy ama kuna issue nyingine ambazo anakuwa anadili nazo?
Swali zuri sana, swali lenye mbolea. Kiwewe anafanya comedy mpaka hivi sasa, na Kiwewe bado yupo, na Kiwewe ana project nyingi ambazo yeye kwa sasa hivi anakuja kuzifanya, ambazo sasa hivi naandaa programu yangu ya comedy ambayo itakuwa kwenye TV, na programu ya kwenye YouTube channel yangu Kiwewe Comedy. Vile vile tuna mambo mengi, tuna group yetu inaitwa CMK Production ambayo yote inadili na mambo ya sanaa na vipaji vya wasanii. Kwa hiyo sipo kimya, nipo kuchimbo na ninaandaa programu zangu za kazi kwamba suni Kiwewe Mchaga wa Kishumundu atakuwa online kama kawaida. Unajua ukimya mwingi una kishindo. Yaani unasema ukimya mwingi una kishindo. Kwa hiyo mtu akiwa kimya anaangalia. Kwanza tuliwaachia watoto wadogo. Watoto wadogo ambao walikuja kwenye tasnia hii, wafanye yao. Sisi wazee tumetulia, tumecool down. Tumechange motion kwamba muda umefika sasa. Sisi wenye nyumba tunarudi, wapangaji tunawapa notice wahame. Kwa hiyo wenyewe tunarudi wakongwe. Wakongwe ambao tuliosomea sana hii. Sisi tumesomea hii sanaa. Hatuigizi wa kukurupuka. Hatuna mkurupuko. Tuna sanaa ya ukweli ambayo tunaigiza. Kwa hiyo nipo na tunarudi na mambo yetu, project nyingi. Nikiwa mimi na Matumaini na kundi langu la CMK, kuna hapo Ferdinand Chalo, kuna Maija Juma, wasanii wengi ambao wapo nao watakuja, tunakuja nao.
Tukija kwanza hapo umenitajia mtu kama Matumaini. Kwanza tustikie hapo kwanza afu tutaendelea na mada zingine. Hapa katikati kulisikika story kwa Kiwewe na Matumaini kama wana mahusiano hivi ya kimapenzi. Hii story hii kwanza unaweza ukatuweka sawa, kulikuwa na ukweli wote kuwa Kiwewe na Matumaini tofauti na movie zenu ambazo mlikuwa mkiziigiza zamani, maana zamani mlikuwa mnaonekana ni watu wa karibu sana. Lakini ikaja ikaibuka kuwa mna mahusiano ya kweli ya kimapenzi, unaweza ukatuweka wazi hapa na Watanzania pia waweze kufahamu hili swala.
Kiukweli mimi na Matumaini ni my best friend, kwamba hatuna mahusiano yote ya kimapenzi wala mahusiano ya kibaba baba wala ya kimama mama wala ya kombolela, ile kombolela nenda kajificha kujificha wawili wanapotea, hatuna. Umeona, sisi ni marafiki ambao tulivaa character. Unajua unatakiwa msanii kuvaa character. Kwa hiyo mimi na Matumaini tulivaa ule uhusika wa kuonyesha kwamba sisi ni wapenzi. Kaole ilikopo inamtengeneza msanii. Msanii unatengenezwa ili uvae uhusika kwamba wewe na mtu fulani muwe kama wapenzi. La kweli mimi na Matumaini tukauvaa ule uhusika, sisi tukawaachia Watanzania. Watanzania ndio majaji. Wanajaji, sisi ni wapenzi, sisi tunapokea. Ilifikia kipindi tuliendaga benki fulani, mdada fulani alichangia 50,000 ya mchango kama wa harusi. Hiyo ndio naitoa hapa. Alitoa kabisa, bwana mimi nawachangia, naweza nikafa leo nikadedi. Mchango wangu wa harusi hapa. Sisi tukachukua 50,000 tukagawana tu percent 25,000 25,000 tukapiga. Sisi sio wapenzi, sisi ni marafiki afu tunaheshimiana. Tukiwa nje ya sanaa, bro, tunaheshimiana yani kuliko. Mimi sikai na Matumaini hivi, yani Matumaini atakaa kule, mimi nitakaa huku, tunaheshimiana. Yani tunaoneana aibu, sio wapenzi. Japokuwa tu watu wengi wanasema si wapenzi, sio wapenzi, na hatujawahi kabisa kudina chochote. Si hujui mwili wa Matumaini, haujui mwili wangu kama una jeraha sehemu gani? It is impossible. Matumaini hajui na mimi sijui. Ni my best friend.
Hamjawahi kufanya kitu.
Hatujawahi kufanya kitu zaidi ya sanaa, ndio tumewahi kufanya. Sanaa ndio tumewahi kufanya.
Na issue nyingine ni kwamba Kiwewe pia achie mali na Matumaini, kulikuwa kipindi kicho mko na Kaole, kulikuwa kuna mtu fulani alikuwa akiitwa Ujio bwana. Alikuwa ni mshikaji wenu pia, mlikuwa mnafanya naye kazi. Hivi yule mwamba yuko wapi sasa hivi?
Yule mwamba yupo, Ujio yupo, sasa hivi ana issue zake, anafanya kazi kwenye kampuni, anafanya kazi, lakini anapiga sanaa Ujio. Kwa sababu tulikuwa zao la Kaole. Alipoingia Kaole mimi alinikuta. Na mimi ndo nilompokea pale na viongozi wa Kaole na tukampa ushirikiano na vile vile mpaka akatoka Ujio. Ujio yupo na Kaole is back. Kwa hiyo Kaole inarudi na Ujio atakuwepo ndani ya Kaole. Kaole is back. Kwa hiyo tutarudi na Ujio pamoja.
Na hizi skendo zingine ambazo zinaendelea kuwa kuna sasa hivi kuna kumbuka hii ni mwaka 2020.
2020.
Ni mwaka wa uchaguzi. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa Steven Nyerere, kuna vitu alivyoongea kwa mbunge yule wa Iringa mjini, Msigwa. Alivyoongea hapa kati kujibizana mara bungeni, Msigwa anaongea hivi, Steve Nyerere naye akaitisha waandishi wa habari akaongea hivi. Wewe kwa upande wako Kiwewe unaweza ukazungumziaje swala hili kwa Steve na mheshimiwa kutupiana maneno fulani?
Mimi siwezi kuliongelea lolote kwangu upande wangu. Unajua kila mtu anaangalia upande wake. Kwa Steve na kwa mbunge nani Peter Msigwa kwamba huwezi jua kuna nini. Umeona, inaweza kuwa ni pengine ni promotion, kwa sababu nimesikia Steve Nyerere anataka akagombee ubunge. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu kwamba wao binafsi, wao wenyewe binafsi, kwa sababu mimi sipo kwenye wizara hiyo wala chama hicho, lakini tutaona mwisho wa picha inakuwaje, kwa sababu wao wote ni watu ambao pengine ni, yani naweza kusema kwamba mimi kwa undani siwezi kujua kwamba kitu gani ambacho wanaongelea kwa Steve, kwa nini ameongea vile, Msigwa kwa nini ameongea vile, mheshimiwa. Kwa wote tuone, kwa sababu mwaka hujaisha, tutataja, kwa sababu uchaguzi tunaingia hapo mwezi wa 10 hapo, tunaingia kwenye kipengele cha uchaguzi. Je, tutaangalia kwamba harakati zinakuaje. Huwezi jua, pengine hata mimi nitaweza kutangazania. Huwezi jua.
Na nimesikia unautaka.
Sana sana. Huwezi jua, pengine naweza nikatangaza nia hivyo na mimi kidogo nikachukua jimbo fulani, siwezi kulitaja, lakini ninafaa kwa sababu suti ninazo tatu.
Na kweli inaonekana unavyomuona Kiwewe hapa bwana apiga koti moja matata, miwani kawaida yake nini, lakini kofia kidogo waheshimiwa havagi hivi bwana.
Sasa hivi nimevaa swaga. Ze swaga, unajua wewe mwenyewe umevaa hivi.
Sasa mimi hapa unajua mimi hapa ndo swaka. Kila unaingia kwenye uheshimiwa bwana unasikia.
Mheshimiwa, hii nitakuwa natoa.
Unatoa.
Nitatoa, nitatoa uheshimiwa. Unajua kwa uheshimiwa vitu vingi unaviacha. Vitu vingi unaviacha afu unakuwa yani kiutu uzima. Kwa unakuwa kiutu uzima. Kwa hiyo watarajie chochote kutoka kwangu, yani chochote unaweza wakakiona kwa sababu hatutabiriki. Hatutabiriki, unaweza kusikia siku mheshimiwa ni mheshimiwa. Kweli mheshimiwa, mheshimiwa. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo hivyo.
Na unajua kuna vitu vingine vinaendelea mitaani kwa Unasemekana kuwa Kiwewe japokuwa haupo kwenye game kivile yani haonekani mara kwa mara, lakini kwamba watu wanakuona kama hivi kikitambi nini kinatoka, watu unang'aa kama hivi, watu wengine wanahisi kama unatumia kitaulo hivi. Hebu tuweke sawa hapa, ni aje kitaulo kinahusika hapo?
Unajua maisha, unajua asilimia kubwa wa Tanzania wote kwanza ni wanene. Sema tu shida. Wewe mwenyewe ni mnene. Wewe ninapokuangalia, yani unanenepa ndani kwa ndani. Hao ni matatizo ya communication sense. Education is better than money. Kwa hiyo kitu kimoja naweza kwambia, unajua mtu ukilizika na maisha ambayo unayo. Umeona? Mimi kifupi nimelizika na ugali na maharage. Ugali tembele, ugali mchicha, spinachi everywhere. Kwa hiyo mtu unalizika tu. Unajua mtu anasema, "Kioo umebadilika, kioo umekuwa." Hey, unakuwa kwa sababu kipindi kile anaanza kuniona mimi mdogo nimeanza huko, lakini sasa hivi inakuwa kutokana na nini? Kukua kwanza nakuwa kisanaa, nakuwa kiukubwa kwa sababu tayari sio kule utoto tena. Umeona? Hata sasa hivi sini zangu ukinipa mimi zangu utanipa sini za ubosi. Za ubosi pale ni
Zile za getini hutaki tena.
za getini zile sasa, zile za getini zile unajua nini? Sometimes zetu tunatafuta nafasi za kutoka. Msanii yote lazima utokee getini, kwa unapangwa getini ili wewe uchomoke kuleta machocho. Ngengu ndifu wewe wangu na bosi unakwenda wapi? Back to town. Unajua zile ulikopo yani kwamba nafasi za kutokea. Lakini sio kwamba nachagua. Kuna movie ambayo nimecheza mimi, nimecheza getini juzi kati tu, wameniweka getini na watu wameipenda hiyo movie na itatoka, wataipenda. Nimecheza getini. Kipaji hakifi. Yaani kipaji hakifi siku zote. Yaani talent ya mtu haifi. Kwamba mimi na kipaji mimi wasiogope, hata kuniita kwenye movie yako niweke getini, niweke toilet, niweke barabarani. Mimi nacheza, sichagui sini.
Lakini katika waigizaji ambao wanaongoza sana kwa kuwekwa getini ni wewe na Beni. Hivi kwa nini yani nyie sasa na watu wawili Kiwewe na Beni huwa mnapenda sana movie zenu nyingi sana mnakuwa mnawekwa getini?
Utakuta hivyo pengine tuna kipaji, damu yetu sisi ya mageti. Sasa kwa damu yetu sisi imechanganyika na mageti. Lakini unajua nini? Ukiona hivyo unakubalika. Sawa sana wafanyabiashara, makampuni yaanza kukutumia, wanakutumia huku, ujue unakubalika. Umeona? Yaani unakubalika. Kwa sisi tunakubalika. Japo kwa sometimes unasema getini sitaki, suni, lakini baadaye unakuta unawekwa getini. Sawa, ndio tukotokea huko, mimi sikatai. Kuwekwa mimi na Beni magetini ni kwamba tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo na talent yetu wa mageti. Mimi niweke hata wapi nitafanya kazi, niweke juu hata umeme, nguzo za umeme, mimi nitafanya kazi. Lakini hiyo ni talent ambayo nimebarikiwa mimi. Mimi kwamba sichagui sini. Kifupi msanii mimi sichagui sini. Mimi hata Moncho alitoa ndio kaigiza na mimi.
Kikubwa punga wanaingia.
Sisi mpunyenye. Mpunyenye is coming. Unaambia freedom is coming tomorrow. Mchaga wa kwanza kugonga English course. Ndo mimi.
Sasa hapo kwa sasa hivi inaonekana kama ile nani nguvu kama ya zamani imeshuka. Hata ukiangalia kwenye comedy kipindi hicho mpo nyie mlikuwa mkafanya vizuri na Saole Kaole, kipindi hicho wako wakina Malemze Majuto, wengi wengi wakina Kinyambe. Soko la comedy lilikuwa liko juu sana na lilikuwa linaheshimika sana East Africa nzima, walikuwa wanaipenda sana sanaa ya comedy kutoka Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunaona kama ile nguvu ya comedy kama imepungua. Kiwewe, wewe umekaa kwenye industry muda mrefu, unaweza ukatuweka sawa kitu gani ambacho kinafanya comedy inakuwa inashuka chini, sasa tasnia nzima ya movie yani ukiunganisha na comedy, ni kwa nini inakuwa ina drop kwa kiasi hichi?
Kwamba unajua sio kwamba kushuka kwa tasnia ya uigizaji ama ya Bongo Movie Tanzania. Unajua kuna kipindi upepo huo unayumba, upepo. Sawa sawa, kuna kupwa na kujaa. Umeona sasa hivi tume kama kukupwa hakujajaa. Kwamba sasa hivi mitandao imekuwa mingi sana. Channels zimekuwa nyingi sana za YouTube, mitandaoni. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi naona wanakimbilia huko tofauti na kutoa movie. Mtu sasa hivi anaweza kutengeneza movie yake akaiweka tu online, akaiweka tu kwenye TV za online. Kwa hiyo mtu anaangalia kule. Sio kama mwanzo wanatengeneza ma CD yale. CD zinatoka, comedy zingi zinatoka, watu wanazifuatilia. Wanafuatilia, wananunua. Na kwanza hata hivyo wasambazaji wamekuwa wachache. Wajua ukitaka movie ziende na zikubalike ziende sana, wasambazaji wewe wengi. Sasa hivi wasambazaji utakuta wanatoa movie ni wale wale wanaojulikana wawili watatu, lakini zamani alikuwepo huyu, alikuwepo huyu, afu ilikuwepo nguvu. Yaani movie ikitoka tu wanaishangilia. Hata hivyo kingine hizi nani za nani zimekuja sana ku take over.
Hizi series za Kikorea hizi. Watu wengi wamebadilika, wanakuja wanaangalia sana huko, wanaacha hizi vya kwetu. Lakini sio tija. Tija kwamba sisi wenyewe wasanii lazima turudi na story zetu ambazo tunazitunga ziwe the best. Umeona, kwa sababu Watanzania wanachoka kuangalia kitu hicho hicho. Wanachoka kuangalia kitu ambacho hicho hicho kila siku. Lazima tuwe na kitu the best. Story iwe best, mtazamaji apende. Yaani kuna kitu kikitoka leo, leo tunaenda kuzindua movie fulani. Umeona, inaenda kuzindua pengine tamko la babu sehemu. Watu wawe na shamla kwamba kuna kitu. Lakini wakaenda kuangalia, hasa mbona hii kama ile? Tunawachosha Watanzania. Story iwe kali, maudhui yawe mazuri, yani mule, yani kwe mambo fulani yawepo, yani kwamba alafu vile vile wasanii tuwe na nguvu ya ufanyaji wa kazi. Ufanyaji wa kazi kipindi kile utakuta watu hao wapo huku wanashoot, wengine wanashoot wapo huku wapo huku. Movies zikitoka kweli unakuwa ile unahamu ukaangalia movie gani ambayo iliotoka, yani unajua ile unahamu kuangalia movie gani iliyotoka. Umeona, lakini kikubwa soko linarudi. Yani soko la movie linarudi. Ndio maana mimi mpaka hivi sasa na rekodi movie zangu ambapo tupo chini ya CMK, tuna rekodi movie zetu comedy. Mimi nadili na comedy ndugu yangu. Comedy sana, na rekodi comedy na movie, comedy na movie. Kwa hiyo tunakuja. Sema wanunuaji ndio ambao nao changamoto. Unatengeneza movie yako. Unatengeneza movie yako pengine milioni 3, milioni 4. Enda kule anakuambia nataka milioni 1. Sasa unapata faida, unapata hasara. Hautakuta movie yako achukui kabisa, anaichukua anaweka kapuni. Kuna movie ambazo yeye anazichukua za wale ambao yeye anadili nao kila siku. Sasa hapo unaua soko. Natakiwa wasambazaji wawe kama mitandao ya simu. Sasa unajichagulia uende mtandao gani? Uende huku, uende huku, uende huku. Lakini wasambazaji ni wale wale. Sasa hao ndo wanafanya kwamba wanaua baadhi ya soko. Umeelewa? Iwe kama makampuni ya vinywaji, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Uchague. Soko likiwa yule msambazaji ni yule yule mmoja, ni ngumu. Kwa uwezo wangu mimi kama Kiwewe siwezi kusema nisambaze movie Tanzania mzima, sijafikia huko. Wasambazaji waongezeke, watumie fursa hizi ili soko letu liende juu, kama kipindi kile cha enzi ya Kanumba, movie ikitoka nimetoka. Umeona, tunatengeneza kazi lakini pa kupeleka hakuna. Watu wanunuzi ndio wanazingua hapo, wanadili na watu wale wale.
Kwa hiyo Kiwewe, hapo unataka kusema kuwa katika vitu ambavyo vimefanya mpaka soko la comedy liweze kudrop ni kutokana na wasambazaji, lakini kingine pia ni kutokana na mitandao ya kijamii ya sasa YouTube na Instagram.
Ndio, kwa sababu tayari sasa hivi mimi hapa nina channel yangu YouTube. Kwa hiyo nikitengeneza kitu nataka nikipeleke kule. Kule sinalipwa. Hela yangu nitakaolipwa kule YouTube inanitosha mimi kuliko ningeona huyu nimempelekea msambazaji ananiambia kiasi fulani. Naona huyu hata hela hii ni ndogo. Gharama zitengeneza kukaa production, watu kukaa kambi, kuwalisha wale, si wavae, si wa nini, utakuta bajeti kubwa, afu unaenda kuambia mimi nataka kiasi fulani. Yaani mradi tu hakutaki, hataki achukue movie yako. Lakini mimi nalia wasambazaji wakiwa wengi tutafanya kazi afu soko litarudi. Na kwanza sio kwamba soko lipo. Ndio maana kila siku unaziona movie za wasanii unaziona za kwa soko lipo. Ili mradi tu ufanyaji wa kazi na story zetu, storyboard, watu wakae wajue wanatunga story gani ambazo zina maudhui na zinafundisha, zinaelimisha. Zamani sisi tulikuwa tukitoa kitu watu kinakaa mpaka leo. Watu mpaka leo wanakumbuka comedy yangu mimi niliocheza Inye. Inye mimi naanguka juu ya bati. Mpaka leo ukikuta Inye umeanguka juu ya bati. Kwamba nini? Story fulani ilikuwepo tu afu ya kijingajinga lakini ilibamba. Mtu anakumbuka story ya mimi na Kiwewe najinyonga juu kwenye bunda la mpapai. Umeona mpaka leo watu wanakumbuka mimi na mpaka nani yule polisi dawa kiwi ile, unajua marehemu Mapembe yule amefariki yule msanii, na mpaka watu mpaka leo wanakumbuka kwamba, lakini sasa hivi mimi mpaka sasa hivi sijui movie gani imetoka na nakumbuka nini. Sina cha kukumbuka. Sina.
Kiwewe, ulishai kukaa siku moja ukajutia kuwa msanii? Yaani kukaa ukaona bwana mimi najuta sana kuingia kwenye mambo ya movie haya.
Unajuta kwa sababu unakuwa hauna uhuru ule wa kuwa wewe kama raia mwingine. Unajua unapokuwa msanii unaonekana kama malaika fulani, watu kukushangaa sometime. Mimi kwanza kitu ambacho najutia sometimes unataka ukale hata kwenye vibanda vibanda vya kawaida au sokoni hapo uende ukapiga msosi, lakini unakuwa unashindwa. Ule uhuru fulani ule unakuta haupo. Yaani haupo. Kwa sababu msanii, yani uhuru fulani haupo. Yaani unaonekana msanii kama mtu fulani malaika, ukitokea mbele za watu watu wanakushangaza wewe unakuta hivi. Macho
Ukapiga.
hata mambo mengine hata kuingia loji unashindwa mchana mchana huwezi.
Umeona? Yaani unakuta uwezi. Kwa sababu unakosa amani fulani. Unakosa amani, unavizia vizia kidogo kajua kaingia, unaangalia ngono pembeni pembeni na kikofia chako umechomeka chwa. Yule yule kaingia kapenya. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa kidogo inakuvunjia wewe. Yaani vitu fulani kuna uhuru wako unaokosa. Lakini kwa upande wangu mimi nachukulia safi kwa sababu niliutaka mwenyewe umaarufu. Kwa sababu nilipenda kuwa maarufu na naona kwamba umaarufu vile vile na kwa upande wangu mwingine unanisaidia japo kuwa ndio saa kuna shida, lakini sometimes unanisaidia kwa upande wangu mimi. Mimi naishi kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo napenda. Sio sema eti naogopa sana. Mimi siogopi. Mimi hata vibandani nakula. Sio kwamba eti naongea siri. Nakula, napiga menu yote, ukiongea napiga. Kwa sababu kazi yangu, niogope nini? It is impossible na inawezekana na vile vile sio ngumu kwangu mimi upande wangu. Kwamba una hivyo unanipa shida sometimes, sio shida sana. Ukiuzoea tu. Zoea afu usijali. Kwa tu unakaa kawaida. Basi utafanya mambo yako.
Hivi Kiwewe wewe ni unampata mwanamuziki fulani wa Bongo Tanzania anaitwa Dudu Baya.
Dudu Baya? Namjua Dudu Baya.
Dudu Baya unaweza kueleza vipi uwezo wake wa sasa hivi na vile ambavyo anapofanya katika sanaa zake, unamuelewa vile ambavyo anakifanya?
Namuelewa, si msanii.
Watu wengi huwa wanamdisi sana kutokana na stili zake ambazo anakuja nazo sasa hivi, wakisema bora li sauti limekuwa libaya sana.
Sauti. Hata mimi sometimes watu wananiambia sauti yangu mbaya. Hii sauti yangu mbaya. Lakini ile ni talent yake na talent yake alipona Mwenyezi Mungu. Sasa pale tutoe ile voice tuweke ya mbuzi. Au tutoe sema sasa mbaya, wewe unataka awe na sauti gani yani? Ile ndo sauti yake bwana, hii ndo sauti yake. Aloumbwa nayo na anakula na maisha yanaendelea. Toka kipindi hiko tunamsikiza Dudu Baya na nyimbo yake ile mwanangu, mwanangu huna nidhamu hata kidogo. Unakumbuka hizo nyimbo? Umezaliwa kipindi hiko? Hujazaliwa nadhani. Hujaja mjini. Umekuja na gari la msaada kuleta mahindi ndio umekuja nalo. Kwa hiyo Dudu Baya yeye anafanya poa, ni msanii. Tumeanza siku kujifunza kwake yeye. Kipindi hiko anaimba na Dogo Hamidu. Dogo Hamidu yule. Sasa hivi anajiita nani? Nyandu Tozi kipindi hiko. Kwa hiyo ni sanaa yake anayoitumia kuelimisha jamii na vivyo ni msanii mwenzangu. Nampenda, napenda kazi zake. Umeona? Kwa hiyo anafanya poa, sio kwamba anafanya vibaya, anafanya poa. Siwezi kuchukia. Na mimi siku akisema Kiwewe kazi zake sio poa, kwa mimi nitachukia, nasema kama kaniponda. Mimi siwezi kumponda. Kazi zake anafanya poa Dudu Baya, na aendelee asonge na akimbizane na kizazi hiki ambacho kipo cha sanaa service. Mambo yanaenda kasi sana, dunia inaenda kasi, sanaa inaenda kasi sana. Kwa hiyo ni kutunga mashairi mazuri, kutafuta studio kali, kufanya kitu. Mbona amefanya kitu? Kuna kitu alikifanya na msanii mkubwa tu na kitu kikatoa watu tukakipenda. Umeona kwamba yupo poa.
Unampata mwanamuziki anaitwa Harmonize, mwanamuziki ambaye ni mkubwa sana Bongo hapa.
Harmonize ampata.
Harmonize bwana ni mwanamuziki ambaye sasa hivi watu wanakuwa wanamjaji sana kutokana na ngoma zake vile ambazo zinatoka. Sijui umeipata hiyo.
Kwa kujaji ngoma zake zinatoka, mimi naona kama Harmonize anatoa ngoma poa. Na hii aliotoa hii singeli. Singeli. Kuna ngoma ametoa singeli, akwambia mwambieni dada yenu hajanikomoa. Nawaambia mashemeji zenu hajanikomoa. Anafanya poa Harmonize na hiki unajua msanii, mimi napenda kama vile msanii anabadilika, unaangalia kote kote. Umeona leo hii kapiga singeli. Unajua ile anakuja kuboost singeli zote ambao watu walikuwa wanasema, kumbe singeli tuichukulia uuni. Kumbe singeli ni pesa kwa watu wengi wataibuka, watakuja. Kila mtu ataimba singeli. Mimi mwenyewe jana nimeota niimbe singeli. Haki ya Mungu, malaika watakatifu wamenishukia. Wananiambia imba singeli. Kiwewe, just do it. Just do it. Go to a musician. Singeli in Tanzania is very very above the law. Umeona kwamba yeye kaja kuamsha sasa ile soko. Amewakumbusha wale waliolala kwenye singeli zao. Je, huku kutamu? Amefanya poa.
Lakini mashabiki wa muziki wanasema kuwa Harmonize sasa hivi anaimba mipasho.
Unajua ni nini? Kipindi hiko nakumbuka cha Khadija Kopa na Asma kidogo, ilikuwa Asma kidogo. Walikuwa wana mabishano yale ya kimuziki. Ndio unafanya muziki unaenda mbele. Sawa sawa Marehemu Kanumba na Vincent Kigosi walikuwa wapo kwenye ushindani wa kazi. Sanaa ilikuwa juu. Akitoa Kanumba ametoa Lei. Akitoa Lei ametoa Kanumba.
Akitoa Kiwewe anatoa matumaini, ngoma ipo kule juu. Sasa ndo hapa sasa ameingia huku ushindani, ndo hivyo ulivyo sanaa zote hata duniani, kwamba lazima tuweke ushindani. Je, ikiwa ile yule tu mmoja kwamba yeye ndo anafanya kazi, hao wengine watalala, hawana changamoto. Changamoto ndo zinatufanya sisi tutafute pesa na tuwe wakali zaidi. Kama sisi tunaona sasa hivi wasanii wengi wamekuja wanafanya kwenye mitandao, wanatoa nini? Changamoto kwetu sisi wasanii ambao sisi wasanii wa Kongo. Ile ni changamoto, tunaona dogo yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi. Kwa hiyo sisi tunafanya vingine. Umeelewa? Dogo sometimes tunawaita, oya dogo njoo hapo ulikosea, fanya hivi, fanya hivi.
Amevimba kweli kweli.
Tuna ile vetuna. Bwana, vile vile mimi bwana nafanya kazi nyingi. Maana kwa kazi nyingi sasa huyu anaokota hadi makopo. Makopo naye ni kazi, watu wanaendesha maisha yao kuokota zile chupa zile. Wanaendesha maisha yao na wanaishi. Umeona, muuza karanga anauza karanga pata 100 100 lakini anajenga. La mtu anapata mabilioni lakini hajengi. Umeona? Vile vile mimi nafanya kazi za nani, kusherehesha kwenye mashughuli mbalimbali. Ma MC ukinitaka kwenye kipemala, komonio, harusi, suni nakuja. Mchaga kishumundu sichagui kazi, nimetumwa mane. Mungu onyesha mahala pesa ilipo Moshi. Kwa hiyo vile vile napatikana kwenye namba yangu ya simu 0716 25 56 25. Unaweza ukanicheki, ukanitafuta popote nilipo. Mimi na no, ulipo mimi nakuja. Tupiane madili, tupiane mashavu. Kazi kwa wasanii ambao wanataka na wao kujiunga kwenye grupu langu la sanaa, wanakaribishwa, namba ndio hiyo. Vile vile kutakuwa na utaratibu, kuna fomu unachukua, kuna fomu unachukua ya kikundi, afu unachukua fomu ya serikali ya mtaa, unakuja unajaza huko, afu unajiunga kwenye kikundi changu cha nani Kiwewe.
Bwana Kiwewe, mimi nasema kwanza asante sana kwa timu yako. Tumefanya interview nzuri na ni ndefu na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavihitaji kuvijua kutoka kwako, na hisi tutakuwa watu wamevipata vile inavyotakiwa. Sasa hii ni Top Level TZ na PTV Tanzania. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi Zidon. Thank you. Behind the camera ni Mr. Pweleza. Asante.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.